Watake Watanzania wengine wote wanaokaa karibu na maeneo ya wazi waya protect. Yako mengi kule Mwananyamala yamegeuzwa garage, yako mengine yamegeuzwa masehemu ya kutupa takataka. Hatuwezi kuwa na mji wa namna hiyo. Lazima planning authorities kama halmashauri zilizopewa mamlaka ya kusimamia mipango miji na ardhi watekeleze wajibu wao, na wananchi nao wa chip in kutekeleza wajibu wao. Nina orodha ndefu hapa na kamishna nitakutumia ya open space kule Mikocheni, kule Mbezi Beach ambayo imefunguliwa mabiashara. Na unaposema matumizi ya kibiashara ni matumizi yapi yasiokuwa na interference na watu? Haya maeneo yaliyoko wazi, siku moja moto ukitokea watu wakusanyike hapa, siku moja ikitokea tuombee baba nyumba mtu ina msiba, watu wapate sehemu ya kukusanyika, kwa maana ya matumizi ya maeneo haya. Tunasema eneo wazi, eneo letu, ni eneo la kila mtu hapa. Kwa hiyo nisingependa kuona maeneo haya yakitumika kibiashara. Manispaa zina uwezo kabisa kwenye miradi yake yote ya ardhi, ina nyumba zake, itengeneze maeneo ya biashara, ifanye biashara. Na nasema hivi hapa kwa mfano kwa Watanzania wengine wote na maeneo ya wazi, na wengine ambao nimewaambia wawe walinzi namba moja. Mnapopendeleza hapa mkiwa sehemu za kucheza watoto, angalau mnakuwa na ile ownership, tunasema eneo letu, eneo wazi, eneo letu, kwamba at least haliwezi kuwa encroached. Likibaki kama lilivyokuwa pale awali kama kichaka, yuko mtu anajua ni eneo la wazi, mwingine hajui ni eneo la nini, mwingine anadhani ni kiwanja. Sasa mmepata waziri mpya, hana eneo Mbweni, anaweza kuanza kulitamani. Kwa in no time, sio una viwanja viwili hapa, hata kuanza kubisha unashindwa, sababu unabisha kama nani? You have never used the place. Kilikuwa ni kichaka. Mtu anaanza kujenga ukuta wake, anaanza kuclear, mwingine anadhani ni swala lake, mwingine sasa swala lake, anaanza kuuliza kwa mwenyekiti wa mtaa, hana taarifa, ndio biashara kwa imeishia hapo. The whole of Oyster Bay ilikuwa na open space nyingi, leo hazina. Leo nitaweka container, nitafanya biashara kidogo, kesho tutajenga choo, kesho, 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 inategemea na laxity ya serikali. Kuna vile vipindi vya uchaguzi where everyone is busy, tunakwamisha. Kwa mkoa lako kwa eneo hili na maeneo mengine, mwambie mkurugenzi maelekezo yangu, waendelee kuhamasisha wananchi kuyatumia kwa matumizi yaliyopangwa.